Watu watano wamefariki dunia na wengine 56 wamejeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Super Najim Nisa lenye namba za usajili T413 DAY kugongana uso kwa uso na gari la mizigo aina ya Fuso lenye namba T123 DJH katika eneo la Ibadakuli, barabara ya Shinyanga Mwanza, nje kidogo ya mji wa Shinyanga, huku chanzo cha ajali hiyo kikielezwa kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva la basi. Mwanahabari wetu Frank Mshana anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Ni katika eneo hili la Ibadakuli, barabara kuu ya Shinyanga Mwanza, ambapo ajali imetokea na kusababisha vifo vya watu watano.
Dereva ndipo alipoanzisha kuendesha kwa kasi kubwa. Tukawa tunalalamika mle, tunamwambia kwamba dereva punguza spidi. Dereva anajibu kwamba kama mngetaka usafiri wa amani mngepanda ndege.
Tutajaribu kuangalia katika VTS ambayo ndo kifaa maalum cha kuratibu mwenendo wa mabasi ili tuweze kujiridhisha wakati ajali inatokea alikuwa katika spidi gani.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Shinyanga ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo amefika katika eneo la ajali na baadhi ya mashuhuda nao wakieleza walichokiona.
Inavyosemekana kwa kuna mwendo kasi wa gari hili la Najim Nisa, lakini pia tumeona kabisa pale askari wakiwa wanatueleza kwamba mwendo kasi ndio umesababisha hiyo ajali.
Ilikuwa ni saa 8:08, nikasikia ile paa na hivi hii gari ndo ilikuwa inavutwa. Tulipofika hapa tukakuta watu wengi, yaani yule dereva Fuso mpaka amekufa pale pale akiwa amebanwa na vyuma.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Leonard Nyandahu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Lori namba T123 DJH ambalo lilikuwa linambeba mzigo wa dagaa likiwa linatokea Mwanza uelekeo wa Dar es Salaam limegongana na basi namba T413 DAY la kampuni ya Super Najim Nisa. Kwenye ajali hiyo mpaka sasa hivi vifo vilivyotokea ni vitano.
Katika hatua nyingine, majeruhi 8 kati ya 25 waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga wamepewa rufaa kwenda katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza.
Baadhi yao wamepata mivunjiko ya mifupa, wengine wamepata shida kwenye vichwa, kwa kuna baadhi tutawatuma kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Yaani nimekuja kusikia inayumba inayumba na kuja kuona imesimama. Ilivyosimama, watoto nilikuwa nao watano, walioumia wanne, waliovunjika watatu, mmoja yeye hajavunjika.
Kutoka hapa katika eneo hili la ajali, katika eneo la Ibadakuli nje kidogo ya mji wa Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.